Bwana, karibu sana Nickson Kanyelele.
Nashukuru sana mtu wa Mungu.
Hongera sana kwa huduma.
Amina sana, asante sana.
Karibu sana ndani ya Church Breakfast.
Asante sana.
Ya, tukikuona wewe tunamuona Yesu.
Amina.
Yaani umeingia hapa, Yesu huyu hapa.
Hallelujah.
Ibada muda wote.
Amina.
Wewe ni mwabudu halisi.
Amina.
Ibada iko ndani yako au uko ndani ya ibada?
Yaani ibada iko ndani yangu.
Wow, safi kabisa.
Amen.
Na nyimbo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Amen. Safi kabisa. Mpaka hivi sasa live recording moja ama ya kwako binafsi ambayo ulirekodi nyimbo ngapi?
Ndiyo, ni moja. Ya kwangu ni moja. 15.
15.
Wow.
Yes.
Zote zinatoka ama mzigo wote tunausukuma digital?
Kwa neema ya Mungu na kwa msaada wa Mungu.
Okay. Mpaka sasa zilizotoka upi na upi?
Ni mbili. Namtazamia Yesu na uko mwenyewe.
Oh yes. Uko mwenyewe. Wow, safi sana. Labda leo wafahamu Nickson Kanyelele, sawa, ni mwabudu halisi. Anaweza kubadilika badilika kwenye mziki, akafanya recording za studio, akaenda location, akashoot video. Oh. Ama hey.
Sasa of course hiyo inawezekana.
Oh yes.
Inawezekana.
Ndio.
Hakuna kisichowezekana. Kinawezekana kwa sababu chote kinampa Mungu utukufu.
Ndio.
Inawezekana. Naweza nikafanya pia.
Wow. Umewahi kuanza kurekodi? Maana wewe unafanya tu live music.
Sijawahi kuwaza kwamba nitafanya hicho kitu.
Ah, okay. Ala.
Lakini ikitokea nitafanya.
Pastor Epa mwalimu wake Boaz Duncan.
Ndio.
We mwalimu wako nani?
Okay, na mimi pia alikuwa ni Boaz Duncan.
Aya. Si mchezo.
Umetoka nzuri sana. Hongera kwa hilo.
Amina. Barikiwe na Yesu.
Amina sana.
Nickson Kanyelele from natoka wapi?
Naam. Kwa Kiswahili sasa.
Ah, unatoka wapi?
Kwa Dar es Salaam au kwa wapi?
Asili yako ya mkoa?
Okay, mimi ni mzaliwa wa Geita.
Geita. Geita wapo Wasukuma eh?
Wilaya ya Chato. Ewe, mimi ni Msukuma.
Okay, sawa.
Wewe ni Msukuma. Miguu yako ile pale nyuma pale.
Kwa hiyo ni okay. Kwa hiyo wewe ni mkulima.
Yes, mimi ni mkulima pia.
Okay. Sawa. Katika ukulima wako unalima au una watu wanalima?
Of course kuna watu ambao wana.
Okay. Sawa. Tunaelekea nane nane, kwa hiyo tutaka tujue kidogo hapo. Vizuri sana. Na ukiutoa mziki kuna kitu kinakupa hela?
Yes.
Okay. Kinatamkika?
Kinatamkika pia.
Aha, ni nini?
Okay, nafanya building design and construction.
Ah, uliniambia sasa tuongee Kiswahili.
Nina
Hapo sasa.
Anadili na mambo ya ujenzi wa nyumba na vitu mbalimbali.
Cheke cheke cheke. Hapo sasa Kiswahili chake. Okay, Kiingereza chake ni building Okay.
Okay, design and construction.
Okay, building design and construction. Okay. Lakini tuseme kifupi ni maswala okay, sawa.
Tunafanya ubunifu wa majengo pamoja na kujenga.
Kwa hiyo da mnaweza mkabuni kitu muonekano.